Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tunajifunza somo jipya, somo la ubatizo ndilo somo ambalo tunakwenda kuangalia. Lakini wewe ambaye unayetazama saa hii, unapojifunza neno la Mungu, ukubali neno la Mungu likubadilishe. Uache kutembea kwenye mapokeo, uache kutembea kwenye ile mazoea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati Yesu anakuja, kuna watu ambao wakati Yesu anakuja, ndio maana alisema kwamba divai mpya hauwezi ukaitia kwenye kiliba kikuukuu wala kilaka kikuukuu huwezi ukakitia kwenye vazi jipya, maana lile vazi litatuka. Sasa nini maana yake? Kwamba Yesu wakati anakuja tayari kulikuwa kuna mafundisho ambayo yalikuwa ni ya Kifarisayo. Maana yake watu waligeuza lile kweli ya Mungu wakaichanganya na mawazo yao, wakachanganya na hisia zao, maana yake zikawa neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu wakati anakuja sasa, neno la Mungu lilikuwa tayari limechanganywa. Maana yake kwa lugha nyingine ya kibiblia unasema limegoshiwa. Sasa ndio maana hawa watu hawakuweza kukubali mabadiliko. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi Yesu ndio alionekana kama vile mpotoshaji. Kwa hiyo ndivyo ilivyo leo tunapofundisha ukweli, maana yake mtu anaweza kuona kana kwamba unapotosha. Maana yake watu wamesimama kwenye mapokeo, wamesimama kwenye mapokeo, kwenye kile kile kimoja anachokijua alichoaminishwa. Sasa sikiliza nikwambie, kwa habari ya ubatizo, hebu tunapojifunza, ruhusu kujifunza, ruhusu kuelewa kweli, ruhusu mabadiliko. Leo unavyozungumza dunia nzima leo wanashughulika na mabadiliko. Ukienda mataifa mbalimbali, nasema bwana, tunataka mabadiliko, tunataka katiba mpya, sijui wapi, tunataka mabadiliko. Sasa wewe ndugu yangu, ukubaliane na mabadiliko ya kiroho. Pia kuna mabadiliko ya kiroho kwa habari ya neno. Uache kutembea na ufahamu ule ule wa kizamani. Ruhusu ufahamu wako kubadilishwa kwa neno la Mungu la kweli. Maana yake utoke kwenye mfumo wa kile ambacho hata kama kipo kinyume, umefundishwa ukabahatika kujua ukweli, ukubaliane kusimama kwenye ukweli wa Kristo, sio kwa sababu hii ni dini yangu, hili ni zebu langu. Hapa sasa hivi tunajifunza kwa habari ya ubatizo. Ninajua na kufundisha leo unakwenda kupata kitu kipya ambacho pengine unaweza kusema mbone mtumishi umenivuruga akili. Hapana, kubali sasa kupokea habari njema za Yesu Kristo. Nafundisha somo linalosema ubatizo. Aba, kubatizwa kwa maji mengi sio kuzaliwa kwa mara ya pili. Kubatizwa kwa maji mengi sio kuzaliwa kwa mara ya pili, kama vile watu wanavyoelewa kwamba unapobatizwa maana yake nimezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Na mtu mwingine anajua kuokoka ni kubatizwa. Sasa utaweza kuelewa vizuri kwamba, na kuna mwingine anaamini ya kwamba ubatizo maana yake kwamba unaondoa dhambi. Kubatizwa maana yake ninavyoenda kubatizwa maana yake naenda kuondoa dhambi, naenda kuzika mambo ya kale, sasa nakuwa kiumbe kipya. Tutaweza kuona, je, ni kweli maji yanaondoa dhambi navyobatizwa na kuwa nimezaliwa mara ya pili? Tutaiuliza Biblia. Hebu tusome katika kile kitabu cha Yohana ile sura ya 3 na ule mstari utuanzie wa 5. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. 3:5, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linasema, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa maji kwa mali hapo, ukisoma hapa kwenye hiyo Yohana 3:5-6 kwa haraka haraka utaona maji, utajua ni maji ya mtoni, utajua ni maji ya kubatizwa. Jibu hapana. Yesu hakuwa na maana ya moja kwa moja, hakuwa anamaanisha maji kama unayoelewa wewe kwamba kubatizwa. Ndio maana sasa kuna makundi ya watu wao wanaelewa kwamba mtu anapobatizwa maana yake anazaliwa mara ya pili, na mtu anapobatizwa maana yake anaondolewa dhambi. Maana yake kwamba wakiamini kwamba maji yanaondoa dhambi, tutaweza kuona, utaweza kuelewa vizuri. Je, ni kweli? Kwa hiyo hebu tuone sasa, ni kweli maji yanaondoa dhambi au unapobatizwa unazaliwa mara ya pili? Tutakwenda kuangalia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza tutaangalia, je, ninavyobatizwa ninazaliwa mara ya pili? Hiyo ni sehemu ya kwanza ya somo letu. Halafu sehemu ya pili ya somo letu tutakwenda kuangalia, je, ninavyobatizwa naondolewa dhambi? Hivi ndivyo vitu ambavyo tutakwenda kuviangalia. Endelea kufuatilia. Sasa hebu tuendelee. Ukisoma Biblia, neno la Mungu linasema hivi, hiyo Yohana 3. Yohana 3 na ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Umeona maana yake hapa tumepata mabadiliko. Maana yake nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa Yesu anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maana yake kumbe tumepata jibu, mtu anazaliwa kwa roho. Sasa anazaliwaje kwa roho? Mtu anazaliwaje mara ya pili? Mtu anazaliwaje mara ya pili? Nini kinachomfanya mtu azaliwe mara ya pili? Sio maji ya mtoni. Nini kinachomfanya mtu azaliwe mara ya pili? Hebu tuende tukaone sasa majibu yetu. Mtu anazaliwaje mara ya pili? Kuzaliwa kwa mara ya pili maana yake mtu anazaliwa kwa neno la Mungu. Mtu azaliwi kwa kunyunyiziwa maji, mtu azaliwi kwa kuwekwa chini, kwa kubatizwa ule ubatizo wa maji kama Yohana alivyokuwa anabatiza. Mtu azaliwi kwa kunyunyiziwa maji kichwani. Uweze kujifunza, uweze kuelewa. Usinichukie, usinichukie. Maana yake kwamba ukitengeneza mfumo wa kuchukia, tengeneza mfumo wa kujifunza, kubali kujifunza. Ukitengeneza mfumo wa kuona kana kwamba na kutusi, kana kwamba na kutukana, maana yake kwamba unamkataa Mungu, unamkataa Roho wa Mungu akufundishe, na Roho wa Mungu anafundisha kupitia watu. Sasa unapotengeneza mfumo wa kusema huyu ananipiga dongo, sasa wewe sikiliza, ujifunze uweze kuelewa. Mtu azaliwi kwa kunyunyuziwa maji kichwani, wala azaliwi kwa kubatizwa. Yesu alikuwa anamaanisha kuzaliwa kwa roho na kuzaliwa kwa mwili. Maana yake mtu anazaliwa mara ya kwanza kwa mwili, kwa baba na mama. Watu wanapokutana kimwili, maana yake anazaliwa kimwili. Sasa mtu anazaliwa mara ya pili kwa njia ya neno la Mungu, ambao neno la Mungu ni roho. Ukisoma Biblia Yohana 6:63, maneno niliyoambia ni roho tena ni uzima. Sasa nini maana ya kuzaliwa kwa roho? Kuzaliwa kwa roho maana yake ni kuzaliwa kwa neno la Mungu. Maana yake neno la Mungu ni mbegu, ni mbegu ya Mungu ambayo inayotumika kuzaa. Utaweza kuelewa. Kwa hiyo sasa, hebu tusome katika kile kitabu cha Petro wa kwanza 1:18. Neno la Mungu linasema hivi, Petro wa kwanza 1:18, neno la Mungu linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. No, nitasoma 23. Petro wa kwanza 1:23, au ngoja nianzie 1:3 ili uweze kuelewa vizuri. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa kwa mara ya pili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Umeona, alituzaa. Sasa anazaaje? Je, kwa kutumia ubatizo au kunyunyiza maji? Hebu tuone mstari wa 23, neno la Mungu linavyosema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumu hata milele. Kumbe umeona mtu anazaliwa kwa neno la Mungu lenye uzima. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima. Kumbe neno la Mungu ni mbegu, ndio inayotumika kumzaa mtu. Maana yake mtu anazaliwaje? Kwa njia ya neno. Unapolisikia lile neno la Mungu kupitia masikio yako, linaingia ndani yako, linaenda sasa kuumba mtu. Maana yake unapokubali, unapokiri, unazaliwa. Kinachozaliwa ni nini? Inazaliwa roho ndani yako. Kwa uweze kuelewa sasa, kubatiza, ubatizo sio kuzaliwa mara ya pili. Unazaliwa mara ya kwanza kwa baba na mama, unazaliwa mara ya pili kwa njia ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni mbegu. Yohana 1:11 mpaka 12, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mtu wala kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kumbe Mungu anazaa kwa mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni neno. Kwa lile neno unapolisikia, unapolikubali, linaingia ndani yako, linakuzaa. Kwa hiyo maji hayatumiki kumzaa mtu. Uweze kuelewa, Yesu alipokuwa anasema kwamba usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuona ufalme wa Mungu. Nini maana ya maji? Neno la Mungu lina majina mengi. Neno la Mungu lina majina mengi. Wakati mwingine neno la Mungu linaitwa maji. Kwa hiyo uweze kuelewa, neno la Mungu lina majina mengi. Miongoni mwa hayo majina ikiwemo maji. Kwa hiyo unaweza ukasoma pia, ukisoma Biblia Ezekieli 36:25 utaweza kupata pale. Kwa hiyo neno la Mungu lina majina mengi. Ukisoma Yohana 4:14, neno la Mungu linasema kwamba maji nitakayokupa mimi yatakuwa ndani yako chemichemi ya uzima, yakibujikia uzima milele. Kwa hiyo sasa neno la Mungu lina majina mengi. Sasa alipokuwa anazungumza maji, hakumaanisha maji ya mto Yordani kubatizwa. Maana yake kwamba mtu anazaliwa kwa neno. Amen. Mungu akubariki. Twende tuangalie sehemu nyingine ya somo letu kwa habari ya ubatizo. Ubatizo. Amen.